Clashes. Case Files, The Likoni Boys starts now. 15th of August 1997. The country wakes up to grisly scenes of murder, plunder and bloodletting never witnessed before in the quiet coast province. Armed raiders suspected to have been members of the dreaded Kaya Bombo group had raided a police station in Likoni area. By the time the group left the scene, 6 police officers had been killed, 30 guns and thousands of rounds of ammunition stolen. The daring raid on a police station also saw 7 other people killed. The raid was swift. The message was home that the Kaya Bombo group that has set up base at the Mulungu Nipa forest was determined to take on the police. 2 days later, another group of armed raiders clashed with police officers hunting down police killers. 4 more people were killed in the confrontation. It will later emerge that the killers were targeting not the indigenous population in vast coast province, but those they had singled out as outsiders or what the local population at the time commonly referred to as Watu wa Bara. Coast province, which had rarely experienced ethnic clashes during an election year, was thrust into the national limelight. Several residents, mostly those who lived in the far-flung areas of the province, were a terrified lot. In less than a week, 31 people had fallen victim to the gang that moved secretly at night armed with machetes. Those who felt they did not belong here had to leave. The general election was just around the corner at the time. Case Files tracked down the roots of a family whose whereabouts still remain a mystery. But the house remains sufficient proof that this family once lived in a small village in Kwale County. Mwaka area was home to Jane Aluoch and her 2 children up until 1997, when 2 local boys came knocking at night.
Hii nyumba hii ile ni ya mtu mwingine ile kule. Sasa Ni hii iliyoanguka hapa.
But hii nyumba ni hii.
Sasa katika kuanguka kwa ile nyumba iliangushwa kwa vile walikuwa hawako.
Jane's youngest daughter will later tell the police the 2 boys sat with her mother out in the veranda as she cooked for them. The boys then turned on the mother and strangled her. Before leaving, the gang raped her young daughter, cut her with a machete, and left her for dead. The family was considered unwanted among the indigenous population. Similar killings were also on the rise of people mostly considered to have been in a position to identify the attackers. Many were quietly murdered, and the numbers were rising in what appeared to be ethnic cleansing.
Po asubuhi ya kushikwa, tarehe siwezi kuikumbuka, lakini asubuhi nilirauka mimi nikaenda kazini. Nilipoenda kazini, basi kuanza kazi kama muda wa saa 4, nikafatwa na mtoto wangu akaniambia, baba, kule nyumbani Salimu ameshikwa, kumefanyika visa huko, anaambiwa Salimu anahusika. Kisa gani? Nikaambiwa kwamba kulikuwa na mzee mama mmoja aliuliwa, lakini anahusika.
The child Hamad Yanga is talking about was a 16-year-old boy, Salim Hamed Yanga. The youngster had been arrested in connection with the murder of Jane Aluoch and the gang raping of her daughter days earlier. The two families shared a farm. At times, They even shared food.
Kasema haya, nikaenda moja kwa moja mpaka polisi, nikahojiwa pale, nikasema ukweli wangu wote, Salimu hahusiki. Salimu alikuwa hapa nyumbani, Salimu akatoka asubuhi, mimi nikatoka asubuhi nikaenda kazini. Lakini hiyo visa mpaka Salimu ashikwe alikuwa visa ya kwanza, iliendelea karibu ni visa mara tatu.
Neighbors had turned against neighbors. Likoni, Malindi and Kwale saw an upsurge in killings of residents. The locals are termed outsiders.
Wale watu walikuwa wanavamiwa ni watu wa bara, na si hapo peke yake, ni wengi. Maana hivyo visa vya Kaya Bombo nafikiri ilikuwa all over katika hii area ya Kwale yote.
The father says his son was among several young boys arrested in connection to the clashes. The son became one of the youngest suspects to stand trial for the murder of a neighbor.
Hasa kisa ya kwanza ilitokea, kulikuwa na vijana wengine waliohusika, Salimu hayuko. Kwatokea kisa cha pili, wale watoto wakashikwa wakapelekwa kwa chairman, Salimu hahusiki. Hii mara tatu nikamwambia Salimu, kulingana na hivi visa mimi sitaki mvisikie. Wewe kama hutaki kusoma basi mimi kitu cha kwanza ni kusema una babu yako. Kwa hivyo Salimu nikamhamisha kabla hajashikwa, nikamhamisha nikampeleka Msambweni kwa babu yake.
16 years later, Case Files caught up with Hamed Yanga at Shimo La Tewa Maximum Prison. Hamed is now 32 years old.
Mimi kuhusiana na hii kitendo mimi sijui, lakini kuna mshtakiwa mwenzangu, tulikuwa tumeshtakiwa watu watatu, mimi na wenzangu wawili. Sasa baada ile fujo fujo Kaya Bombo, ndio ule mwenzangu akiwa bado yeye ni mdogo, alikuwa anachunga tu ng'ombe za babake. Ile akizunguka zunguka na mang'ombe, akaenda akapata vitu zimefichwa mahali, maredio, mapasi, nini, yeye hakujua ni nini inaendelea.
Hamed denies he was one of the men who strangled his neighbor, let alone gang raped her daughter.
Sasa siku hiyo mimi niko Msambweni, nimeamka vizuri nini, nimekaa, mara naona huyo mzee babangu na wazee wazee wengine wakaja wakaniambia, bwana, inasemekana we ile mauaji yamefanyikaga kule, we pia umehusika. Mwanzo hata nilishangaa, nilishindwa, ni hao watu mimi sijawahi hata kushikwa na msako na polisi siku moja wala nini, wananiletea stori ya mauaji tena.
But the daughter, the 14-year-old girl the three boys had gang raped, survived to tell the tale, placing them at the scene of the murder. The young Millicent told the trial judge that it was Hamed and his two co-accused who killed her mother before turning their rage on her. Millicent told the court it was Hamed and his friends who slashed her with a machete, cutting her finger before raping her in turns.
Kulikuwa na mtu mmoja ndiye alikuwa shahidi, walikuwa watu wawili katika hiyo nyumba, mmoja ndiye aliuawa, mmoja akabaki msichana. Sasa ule msichana mwenyewe anasema area ile alikaa tu wiki moja, amekaa wiki moja huko Mwanga. Na hiyo wiki moja mi hata sijawahi onana naye, nilionana naye koti, ndio namuuliza unanijua mimi? Ananiambia nakujua. Uliniona wapi? Anasema nilikuona barabarani. Uliniona barabarani eh. Mara ya kwanza na mara ya pili anasema mara ya pili ndio nimekuona kwa hiyo kitendo.
Hamed says he was not part of the dreaded Kaya Bombo group that was seeking to drive out thousands of families, considered a threat to voting patterns in Coast Province at the time.
Wako jela kwa maana sasa majaji wenyewe kila ukisimama tu yeye tayari amekuwekeaga ile grudge kuwa hawa ndio wale wanaua jamaa zetu huku.
Unaona, kwa hivyo ilikuwa kuna vile tunaweza achiliwa kivyovyote.
Police arrested several other people in connection to the clashes that spread like wildfire from Likoni to Kwale and later Malindi. 40 people had died and security agencies were under pressure to contain the bloodletting. The attacks were coordinated from one town to another. The killers, mostly armed with machetes, did not steal anything from the victims that they hacked. Case Files returns after this short break. Prominent Kanu politicians were arrested on suspicion they were fueling the clashes that appeared to be coordinated and aimed at ejecting certain communities from the province. Despite high-profile arrests, there were no convictions.
Nilisikia ripoti kwamba Likoni Police Station imevamiwa na imechomwa, afisa kadhaa wameuawa, bunduki zimechukuliwa.
Just like Hamed Yanga, Rashid Mohammed is also in jail. The two share a correctional facility. He was arrested sometime in 1997 at the height of the clashes.
Wakati huo nilikuwa na taharuki sana, ndiposa msako ukaanzishwa wa kutafuta bunduki. Sasa wakati ule Bwana Onsarigo hakukuwa ati wewe ni nani ama ni nani amechukua hizo bunduki ama ni nani amechoma polisi. Wakati ule ulikuwa ukipatikana unakamatwa, baadaye ndio utajua umekamatwa nini.
Rashid says he was not a member of Kaya Bombo gang that rained terror on innocent villagers for several weeks.
Kutoka kwa mzee nilitembea kama nusu saa hivi, hiyo ni mbali. Baadaye nikiwa sina habari, mara tu nilisikia oda ikitoka kwa maafisa ambao walikuwa wamevaa, nafikiri wengine walikuwa wamevaa nguo za AP, wengine wamevaa nguo za GSU, wengine wamevaa raia. Nilikutana nao wakaniamrisha nijisalimishe. Unaona? Basi hakukuwa na budi na stu, kwa vile nilikuwa sijui ni kitu gani inaendelea, ilibidi nikae chini pale nisikilize amri sasa, kwa sababu niko chini ya ulinzi.
Rashid and Hamed were some of the youngest murder suspects to be arraigned in court in connection with the killings of police officers and villagers in Likoni and Msambweni areas, areas most rocked with chaos at the time.
Sababu hiyo kutoka polisi ichomwe mpaka sikuja kushikwa, ilikuwa ilichomwa mwezi wa 8 na tukaja tukashikwa mwezi wa 10. Kwa hiyo ilikuwa wanaendelea tu kuharass sehemu tofauti tofauti. Sasa kwa ile grupu yetu hatukukuwa tumeshikwa na mtu yoyote wanasiasa ama mhusika wa ile magrupu, lakini tulivyokuwa huku sasa ndo nilijua kwamba sisi hatukukuwa na bahati kulingana, hatukushikwa na wahusika wale wa ile grupu, MP, former MP, wazee ambao walikuwa wanahusika na ile grupu vile ambavyo tuliwajua hapa, unasikia. Sasa hizo cases wakati zinaendelea na clan ya Kiumi pale, mwisho tukasikia file fulani fulani watu wameachiliwa, fulani fulani wameachiliwa, sisi tukahukumiwa.
Rashid said they were locked up for several days as police cracked down on the gang that appeared to have resolved in engaging law enforcement agents in a series of clashes.
Nikifika police station pale nilikaa kama dakika 10 hivi, Pata watu watatu wameletwa, tukachanganywa na wao, waletwa Diani Police Station. Police Station Diani pale tulifanyiwa uchunguzi kwamba kama tulihusika, na kama unavyojua uchunguzi wa serikali sio uchunguzi unaolezana mimi na wewe Onsarigo hapa. Nilikabiliana vilivyo, ingawaje nilistamili, lakini mpaka sasa nikikumbuka hiyo siku siwezi sahau.
Uliwekelewa?
Siwezi sahau. Afadhali uumie kwa kitu unajua kuliko kuumia kwa kitu hujui. Sasa nilifanyiwa uchunguzi, nilifanyiwa torture pale. Within 14 days nilikuwa niko chini ya serikali, adabu kali sana.
Rashid was later to appear in court to face charges of killing police officers, burning and looting a shopping mall that belonged to a person the locals viewed an outsider. Among the charges Rashid faced with his co-accused was storming Likoni police station and hacking 6 police officers to death. One of the officers was a policewoman manning a police desk. Rashid says police officers tracking down will-be perpetrators did not care to listen to their side of the story. He claims every young man caught up in a police swoop then was arrested and prosecuted.
Sababu nilikutana na watu pale, hata wengine walikuwa hawezi kula wala hawezi kuenuka wala hawezi kuongea. Kulikuwa na watu pale hawezi kuenda mahali hata kujisaidia, alikuwa anajisaidia hapo hapo. Alipokuwa ndani ya asili ile tunaishi, kati ya wale watu ambao wamekamatwa na hizo kesi, kwa tunalalaga na pingu, tunashindaga na pingu.
Rashid Mohammed and Hamed Yanga were charged separately. The two were prosecuted and sentenced to serve their terms at the pleasure of the president. The two were too young at the time to be sentenced to hang for murder.
Wewe Hassan na mwenzako hamukuua huyo mama? Hatukuua. Lakini si mimi hata yani sikujua hiyo story imeanza anza vipi, lakini ilikuwa ni mambo tu ya watu wa siasa siasa. Ni mambo ya watu wa siasa. Sasa mimi nikiangalia, mimi mwenyewe nilikuwa na miaka 16, kuna kiti nataka wala nini. Yaani mpaka wa leo mimi huwa naishi tu na huzuni tu siku zote.
Hamid's father, Hamed Yanga, told Case Files the last time he saw his son was 10 years ago. The father says he planted a tree outside his homestead to remind him of his son. The Likoni Boys is where we end it for now. Case Files, the program where crime and justice meet, takes a short break and should be back on your TV screen soon. I'm Denis Onsarigo. Good evening.